Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua amekuwa katika ziara ya kisiasa kwenye kaunti ya Bungoma ili kuongeza uungwaji mkono wa kisiasa kwa upinzani katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Sisi pale mlimani Kasongo ametutumia vibaya. Sasa wale wametumia Waluhya vibaya, wale wametumia mlima vibaya wameshikana. Na sisi tumetumiwa vibaya, watu ya Ingo na watu ya mlima, na sisi pia tushikane. Mngetaka tushikane?
Ziara ya Gachagua inafunga ziara ya siku 2 katika eneo la magharibi mwa Kenya inayolenga kuimarisha uwepo wa upinzani katika eneo hilo. Ziara hiyo imeelezwa kama harakati za ukombozi, ikionyesha msisitizo wa upinzani katika kushughulikia masuala ya utawala na matatizo yanayokumba uchumi wa taifa la Kenya.
Harambee! Harambee! Ya mwisho, mimi naomba Waluhya msimame na hii kijana yenu anatishwa, George Natembeya. Huyu kiongozi anaulizwa na Kasongo kwa sababu ya kusema Waluhya waheshimiwe. Amesema Waluhya wasidharauliwe. Mimi nataka kusema amewekelewa makesi ya uongo. Mtasimama na mtoto wenu.
Viongozi wakuu upinzani wakiwemo Gavana Trans Nzoia George Natembeya, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na aliyekuwa katibu mkuu wa UDA Cleophas Malala wameandamana na Gachagua ili kuongeza mwonekano na uaminifu wa kisiasa.
Sisi tumejenga nyumba yetu, nyumba ambayo tupeleka kwa meza. Tutaenda meza sisi wenyewe, hatuwezi kutumia broker tena. Tunaona wenzangu, wakati President Ruto alikuja hapa akitafuta kura, alisema kwamba tunapewa 30%, si ndio? Hiyo 30% mnajua mahali ilienda? Hawa jamaa walipewa wakakula, walipewa wakauzia watu, maana nyinyi mna pesa ya kununua, si ndio? Unasema rushwa.
Sisi tuko na namna ya kulipa watu kama hao? Sisi hatuna namna ya kulipa goons. Na niseme hivi leo hadharani, tusikizane zamani, sababu unajua wakati wa mambo ya usalama, mambo ya usalama ikifika na stability.
Ziara hiyo imegusa miji kadhaa kwenye kaunti za magharibi mwa nchi ikiwemo Luanda, Kakamega, Busia, Bungoma na Kitale. Mpango huu unaakisi mkakati mpana wa upinzani wa kujihusisha moja kwa moja na wananchi katika ngazi ya mashinani kwa lengo la kukabiliana na ushawishi wa serikali iliyopo madarakani. Gachagua tayari amefanya ziara yake katika maeneo mengine muhimu, akionyesha jitihada za dhati za kuwasilisha upinzani kama chaguo halali kwa wapiga kura. Ziara yake ya Bungoma inaonyesha mkakati uliofikiria kwa makini wa kukusanya uungwaji mkono na kuweka upya nafasi ya upinzani huku taifa likielekea kwenye mabadiliko ya kisiasa yajayo.
Harambee! Huyu Kasongo anajigamba ati hata kama amepoteza mlima, amepoteza Ukambani, amepoteza Kisii, anasema hana wasiwasi. Ati wameongea na Raila, amesema kura za Waluhya atampatia. Eh? Itawezekana? Itawezekana? Nyinyi, hi cousins, hi cousins.
Kwa kauli moja, viongozi hawa wameapa kuungana pamoja ili kuunda serikali ya mwaka wa 2027 itakayoleta ukombozi katika taifa la Kenya. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka mjini Bungoma, mimi ni Alex Wekesa.